Pendeza sana jamani, Mwarabu fulani jamani, jamani,
Asante. Mwarabu wa Yemen.
jamani. Hii hapo unakuwa kama unazingatia mwenyewe kwamba nikiwa natoka lazima nipake makeup.
Ah, nikiwa natoka kwenye shughuli kama hizi lazima kidogo ujiweke soft soft, hata unavyoingia kila mtu anakuwa ile.
Yeah. Nilivyokuwa kwa kule nikasema yule nani, mbona kama simkumbuki vizuri, kumbe Mama Kiza bana. Ah, leo umejua kuwaka bana.
Hamna, na uzuri nao unachangia.
Ah, show them, show them, waonyeshe. Waonyeshe. Makiza waonyeshe, mimi nakupa time.
Na uzuri nao unachangia, unaweza
Kwamba sasa hivi umesahau ile kujishaua shaua.
Si unajua tena
Ya, mtu mzima sasa hivi. Ah, we mnakuaga nyinyi.
nishakuwa shangazi, nimewachia watoto wa 2000.
Ah, nikajua na wewe mtoto wa 2000 kidogo.
Hapana.
Wewe kwa nini imekuwa rahisi kwako kukubali kwamba umri umeenda?
Ah, hamna, sio tena mashangazi sisi.
Wewe ni shangazi?
Mi ni anti.
Ah, unajua ukisema shangazi, unajua tafsiri ya watu wengi wa mjini wanaamini kwamba shangazi ni yule mtu ambaye analea vijana wadogo. Wewe kwako iko hivyo?
Hapana, mimi siko hivyo. Mimi na mtu wangu na mwanaume wangu ambaye ananifanyia kila kitu, ambaye ni sponsor wangu. Kwa hiyo sina, ya sina,
Ah, ni sponsor. Sio mume wa mtu lakini.
sio mume wa mtu, ni mwanaume wangu mimi.
Ni wa kwako wewe. Umekuwa kimya sana kwa mjini. Kwa nini umeamua kujifungia sana? Hutaki kupiga piga kelele mtandaoni?
Nishakwambia nimeshakuwa mwanamke wa mtu. Kwa hiyo mwanaume wangu hapendi hivyo vitu. Kwa hiyo
Ilikuwa rahisi kwako kuacha mambo ya mjini na kuamua kuwa mke wa ndani?
imekuwa rahisi kutokana na msikiliza mtu wangu anavyotaka yeye. Kwa hiyo siwezi nikafanya vitu ambavyo maamuzi na nataka kufanya mimi, mtu wangu mimi hapendi.
Oh yeah? Kwa watu wengine wanasemaga, mimi ili unitulize, unipe kitu fulani, labda unijengee nyumba, unipe pesa fulani, unifungulie biashara. Kwako wewe masharti yako kwa Baba Kiza sasa yalikuwa ni yapi?
Mimi masharti yangu tu yalikuwa tu madogo madogo tu, ni kusikilizana, sio tu uninunulie sio nyumba, sio uninunulie gari, hapana, ni mapenzi tu, ni kuelewana.
Mapenzi tu. Kwa mtu ambaye afahamu labda Mama Kiza sasa hivi yuko kwenye ndoa yake au mahusiano yake kwa muda gani?
Inafika hata miaka 3 hivi au 2.
Miaka 3. Ndio maana umeamua kutulia. I can see, I can see. Hivi kuna wale wadada waliokuwa wanasema, jamani dada Jike Shupa. Hivi jina lako unapenda kwanza liwe hivyo hivyo Jike Shupa?
Mimi si hilo jina yani limekuja tu ila silipendi. Mimi jina langu naitwa ni Zuu au Zuena.
Ulipe.
Kwa hilo jina hilo ni hivyo.
Imagine sasa na Shilole anaitwa Zuena na walikuwa wanakufananisha na Shilole. It's nice.
Hamna, si unajua kila
It's nice, yeah. So niambie wale watu ambao walikuwa wanakuja kwako kukuomba ushauri mambo ya mjini na nini, bado unawashauri au wewe umeshaachana nayo kabisa?
Wakitaka ushauri nawapa, hivyo hivyo maisha mengine yanaendelea.
So Mama Kiza sasa hivi anajihusisha na nini hasa?
Najihusisha na biashara zangu za cosmetic,
Mambo ya vipako,
vipako, uzunguri.
rangi moja mwili mzima.
Sasa jinsi mwenyewe nilivyo grow.
Nakuelewa. Watu wa German umesema wapi?
Oh mani.
Oh man, hatari. So sasa hivi kama mtu akikufuata kwa mfano Alikiba na Nuhu Mziwanda walikutumia kama video vixen. Sasa hivi mtu akikufuata kwamba anataka ukae kwenye video yake, tuseme Alikiba mwenyewe akikutaka kukaa kwenye video yake, huko tayari?
Inategemea na nyimbo. Si unajua mtu nyimbo ina, yani nyimbo husika unatokana na muhusika.
Wimbo husika.
Kwa hiyo ile nyimbo ya Nuhu imekuja kutokana na mimi nilivyokuwa muhusika. Kwa hiyo inategemea na nyimbo. Kama nyimbo ikija inatakiwa nihusike mimi, nitafanya.
Baba Kiza anakubali?
Nitaongea na Baba Kizi.
Anakubali.
Hana shida.
Maana kama mambo ya mjini kakukataza hayo, si ndo mambo ya mjini yenyewe?
Hapana.
Ah, kama inaleta pesa haina shida.
Hana shida, sina, unajua tena mambo ya hela.
Oh yeah. Yeah, mchuzi ndo kitu muhimu. Chochote ambacho mashabiki zako wakisikia kutoka kwako?
Mimi kikweli mashabiki zangu nawapenda, waendelee kunisupport, yaani wananisupport sana, nawapenda sana. Mungu awabariki sana, nawapenda mpaka nawapenda tena.
Hivi umeniambia sajari ya nini utafanya?
Mimi nitafanya surgery ya kuongeza titi.
Liongezeke tena hapo?
Nataka titi yani liongezeke liwe mpaka hapa.
Kwa nini?
Napenda maziwa.
Jamani, kwani mbona hayo yanatosha kama au?
Nataka maziwa makubwa, yani maziwa makubwa yani mpaka hapa yafike.
Kwani unajikava kwenye kuvaa nguo zako, unajifunika vizuri kabisa, unajistiri wenyewe wanasema. Kwa nini unataka sasa uwe na kifua kikubwa?
Napenda maziwa makubwa. Ili ziwa langu naona kama dogo, halitoshi.
Kwa nini?
Yaani nataka liziwe Tanganyika liwe kweli Tanganyika kweli.
Kwa nini sasa? Masha kama Masha vile.
Aliye dogo.
Eh, dogo.
Nataka ziwa nalo dogo, nataka niweke ziwa kubwa.
Nicole?
Wewe kuna siku watu watakuona na kifua cha namna hiyo?
Wasishangae, yani wataniona soon.
Huogopi madhara yake unayoyataja?
Mwah! Uncle T.
Huogopi madhara yake?
Naogopaje wakati nataka nifanye hivyo? Naogopaje? Mimi mwenyewe napenda. Kwa nataka nifanye. Mbona watu wanaweka kubwa?
Okay.
Kwa kawaida.
Sawa, neno la mwisho kwa mashabiki zako kama nilivyokuambia.
Mashabiki zangu mimi nawapenda tu.
Ya, leo unaona aibu. Leo kuna kitu umetumia Mama Kizi. Baba Mama Kizi, asante, nenda ka enjoy.
Haya, asante. Mambo.
Napendeza sana.
Asante.
Jamani, Mwarabu fulani, jamani, jamani.
Mwarabu wa Yemen.
Jamani. Hii hapo unakuwa kama unazingatia mwenyewe kwamba nikiwa natoka lazima nipake makeup.
Ah, nikiwa natoka kwenye shughuli kama hizi lazima kidogo ujiweke soft soft, hata unapoingia kila mtu anakuwa ile.
Yeah. Nilivyokuwa kwa kule nikasema yule nani mbona kama simkumbuki vizuri, kumbe Mama Kiza bana. Ah, leo umejua kuwaka bana.
Hamna, na uzuri nao unachangia.
Ah, show them, show them, waonyeshe. Waonyeshe. Makiza waonyeshe, mimi nakupa time.
Na uzuri nao unachangia, unaweza
Kwamba sasa hivi umesahau ile kujishaua shaua.
Si unajua tena
Ya, mtu mzima sasa hivi. Ah, we mnakuaga nyinyi.
nishakuwa shangazi, nimewachia watoto 2000.
Ah, nikajua na wewe mtoto wa 2000 kidogo.
Hapana.
Wewe kwa nini imekuwa rahisi kwako kukubali kwamba umri umeenda?
Ah, hamna, sio tena mashangazi sisi.
Wewe ni shangazi?
Mimi ni auntie.
Ah, unajua ukisema shangazi, unajua tafsiri ya watu wengi wa mjini wanaamini kwamba shangazi ni yule mtu ambaye analea vijana wadogo. Wewe kwako iko hivyo?
Hapana, mimi siko hivyo. Mimi na mtu wangu na mwanaume wangu ambaye ananifanyia kila kitu, ambaye ni sponsor wangu. Kwa hiyo sina ya sina
Ah, ni sponsor. Sio mume wa mtu lakini.
sio mume wa mtu, ni mwanaume wangu mimi.
Ni wa kwako wewe. Umekuwa kimya sana kwa mjini. Kwa nini umeamua kujifungia sana? Hutaki kupiga piga kelele mtandaoni?
Nishakwambia nimeshakuwa mwanamke wa mtu. Kwa hiyo mwanaume wangu hapendi hivyo vitu. Kwa hiyo
Ilikuwa rahisi kwako kuacha mambo ya mjini na kuamua kuwa mke wa ndani?
imekuwa rahisi kutokana namsikiliza mtu wangu anavyotaka yeye. Kwa hiyo siwezi nikafanya vitu ambavyo maamuzi na nataka kufanya mimi, mtu wangu mimi hapendi.
Oh, yeah? Kwa watu wengine wanasemaga, mimi ili unitulize, unipe kitu fulani, labda unijengee nyumba, unipe pesa fulani, unifungulie biashara. Kwako wewe masharti yako kwa Baba Kiza sasa yalikuwa ni yapi?
Mimi masharti yangu tu yalikuwa tu madogo madogo tu, ni kusikilizana, sio tu uninunulie sio nyumba, sio uninunulie gari, hapana, ni mapenzi tu, ni kuelewana.
Mapenzi tu. Kwa mtu ambaye afahamu labda Mama Kiza sasa hivi yuko kwenye ndoa yake au mahusiano yake kwa muda gani?
Inafika hata miaka 3 hivi au 2.
Miaka 3. Ndio maana umeamua kutulia. I can see, I can see. Hivi kuna wale wadada waliokuwa wanasema, jamani dada Jike Shupa. Hivi jina lako unapenda kwanza liwe hivyo hivyo Jike Shupa?
Mimi si hilo jina yani limekuja tu ila silipendi. Mimi jina langu naitwa ni Zuu au Zuena.
Ulipe.
Kwa